A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amantu billahi rabba wa kafartu bil jibti wat taghuti wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha la infisama laha la infisama laha wallahu samiul alim. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunajji qailuha ila jannati na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna fi taqwahu salahu dunya wal akhirah wa man ittaqahu waqah. Wa tazawwadu liyawmil mi'ad fa inna khayra zadi taqwa. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najjina minha ya rabbal alamin. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tena kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena katika ukumbusho wetu wa kila baada ya magharib, hizi siku mbili, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Ikiwa leo tarehe ambayo kwamba iko mbele yetu hapa, laalla na labda tukiamkia kesho penginepo tukaingia mwaka mpya wa Kiislamu, na tukasema hii ni neema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikia uipate kalenda mpya ya Kiislamu. Bali kalenda hii ya Kiislamu imefungamana na mambo mengi, kwa kuwa ndio mwanzo tarehe ya Hijiria ilianza kuwekwa. Kwa hivyo kama Muislamu ni uzuri sana afanye tatabu kwamba hii mwezi ambao kwamba tunaingia ikiwa ni mojawapo za zile miezi minne mitakatifu, ikiwa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na pia inaingia katika zile miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu. Bali katika hususiati za hii mwezi, bali ilikuwa ikiitwa Shahrullah al-Muharram, idafa ila Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hii mwezi ina nini? Hii mwezi ina nini ndani yake mpaka ikapatiwa hiyo idafa ya tashrifa kwamba ikaitwa ni Shahrullah? Watukufu wa Kiislamu, wallahi sio maudhui yetu, lakini ni uzuri pia tukumbushane kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanapatikana sana katika mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, kuna ibada ya funga ambayo kwamba inaitwa saumu ya Ashura, na ni saumu Muislamu huyu lazima ajitahidi aufunge hiyo funga ya Ashura, kwa kuwa ndani yake ina faida nyingi kama walivyotaja wanachuoni. Na vile vile mwezi huu wa Muharram ndio mwezi wale ambao kwamba ni marafidha hao waiadhimisha hii mwezi kwa njia yao. Sisi tunaposema Ashura, wao kwa wao Ashura ina tafsiri tofauti. Kwa hivyo ina umuhimu sana ya Waislamu kuijua hii mwezi wa Muharram ambao kwamba karibuni tutaingia ndani yake, na pia mtu ajitahidi sana kujikurubisha kwa Allah Jalla Jalalu, Kwa kuwa katika hizi miezi minne aya ambayo kwamba inazungumzia inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, mwisho mwisho wasia kubwa Mwenyezi Mungu alitoa, fala tadlimu fihinna anfusakum, yani katika hizi miezi mitakatifu, ikiwa mwezi wa Muharram iko ndani yake Waislamu wasia mkubwa Allah anatoa, tusifanye dhulma ama tusidhulumu ndani yake nafsi zetu. Ibn Abbas asema na dhulma hapa birtikabil maasi, yani ndani yake tusimuasi Allah jalla jalalu. Katika hii ukumbusho wetu kwamba tumekuwa tukikumbushana kwamba ni nasaha ya wema waliotangulia, nasaha walikuwa wakitoa kwa mabarubaru. Jana tukazungumzia moja katika nasaha ni kwamba yaonekana kwamba wengi wanaokufa ni mabarubaru. Kwa nini wengi wanaokufa ni mabarubaru? Ikawa kwamba huyu barubaru asighurike na ujana wake, asighurike na ubarubaru wake. Kwa nini? Kwa kuwa wengi wanaondoka hapa duniani ni hao barubaru. Kwa hiyo ikawa nasaha kubwa ni kwamba huyu barubaru kwa umri ambaye kwamba atakuwa ndani yake ajitahidi sana kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hikma maulama wanataja, Allah Subhanahu wa Ta'ala alifungua mwaka na mwezi mtakatifu ambaye kwamba ni Muharram, katikati pia akaweka mwezi mtakatifu, na pia mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akafatanisha miezi miwili mitakatifu. Kwa nini? Ili huyu Muislamu huyu akiingia katika mwaka mpya ambao kwamba ni mwezi mtakatifu ajitahidi kufanya ibada pia, na katikati yake, kwa kuwa katika hizi miezi mingine penginepo umeghafilika, arudi tena ajikaze katika kufanya ibada, na pia mwisho iwe khitamu yake, khitamu ya mwaka, kwamba zile miezi miwili mitakatifu akapatiwa ili ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiendelea alwasia thamina, wasia wa nane, marawahu Imam Ahmad fi kitabi alwara an Abdul Wahhab at-Thaqafi qala kharaja alaina Ayub, sema siku moja Ayub ametutokea sisi. Ayub yupi? As-Sakhtiyani rahimahullah, faqala, akasema ya maashara shababi, enyi mkusanyiko wa barubaru, ihtarifu jamaa, fanyeni kazi. Ihtarifu jamaa, fanyeni kibarua. Kwa nini? Kwa kuwa la tahtajuna an ta'tu abwaba haula, ninyi hamuhitaji kwenda katika milango. Akikusudia wadhakara man yakra, akataja watu ambao kwamba wanawachukia kwamba katika milango za masultan hali ya kwamba mnaombaomba. Tukasema moja katika wasia kubwa kwamba Uislamu unahimiza ni mtu kufanya kazi, bali ni mtu ajitahidi atafute kazi ambayo kwamba ni kazi ya halali ili apate nguvu ya kufanya ibada. Ile aya tukaitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa kwamba katika hadithul Qudsi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi yale ambayo kwamba aliwaamrisha wale maambia kwamba kulu minat tayyibati, wale katika yale ambayo kwamba ni halali. Tayyibati bi maana riski ambayo kwamba ni ya halali. Kisha wa'malu saliha, yani ukishakula riski ya halali, hiyo riski ya halali ndio itakupatia wewe nguvu ya kufanya ibada. Mafumu ambayo kwamba ni ya khilaf, mafumu ya mukhalafa, kwamba ikiwa hautakula riski ya halali, bila shaka hata nguvu za ibada hizo hutazipata. Pia tukasema bana, unaangalia bana wale watu ambao kwamba wanakimbilia dunia, kwamba wanakimbilia dunia kwamba wanasanya ya halali na haramu. Angalia hali yao katika ibada, bila shaka utapata ni taaban. Hata kama anaswali hiyo swala hata iswali kwa khushu, hata kama atekeleze ile swala haitekelezi namna inavyotakikana. Kwa nini? Kwa kuwa riski ambayo kwamba anaitumia, riski ambayo kwamba anaikula si riski ya halali. Kwa hivyo kwanza mtu ni aanze atafute riski ambayo kwamba ni ya halali. Kwa nini? Ili mpatie nguvu yeye kufanya ibada. Si vile sisi tunavyosema bana, wewe tu kusanya, wewe tenda, haina shida, wewe kusanya ya halali na haramu, lakini muhimu itakase pesa yako kwa sadaka, itakase pesa yako kwa zaka. La, hakuna kitu kama hiyo. Haramu bado inabaki ni haramu. Kwanza riski hakikisha ni ya halali. Na hii tukasema riski ya haramu inadhuru mpaka katika malezi ya watoto. Riski ambayo kwamba ni ya haramu inadhuru mpaka katika mke wako nyumbani. Kwa nini? Utapata mke anabadilika tabia, mke anabadilika ghafla, unamlisha riski ambayo kwamba ni ya haramu. Ndio wema waliotangulia wengine Walikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akapatia mtihani, ikiwa hiyo siku walikuwa wakiangalia, wanaangalia nafsi zao ziko vipi. Ndio mwingine wakisema mimi nilikuwa najua bana aje kwamba leo nimemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa nyumbani kwanza wale fa'ra baiti, wale mapanya wa nyumba yangu, hiyo siku wanafanya fujo, watazunguka kuzunguka kuzunguka. Pia wa khulqi daba, pia tabia ya ule mnyama wangu hiyo siku atakatani mpande. Sio hiyo, mpaka pia tabia ya mke wangu ilikuwa inabadilika. Sema hiyo siku ikiwa hivyo, najua basi mimi nimemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, katika riziki kwetu hakuna kaida eti kwamba wewe kusanya ya halali na haramu Mungu atajua mbele mbele. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kulu mina tayyibati, kuleni katika yale ambayo kwamba ni tayyibati. Tayyibati kwamba riziki ambayo kwamba ni ya halali. Kwa hivyo hata kama ni kidogo, hata kama ni chache, almuhimu iwe ni halali, basi ndani yake kuna baraka. Hiyo itakusaidia wewe kufanya ibada. Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri hafidhahullah akisherehesha anasema ai ayakuna lishab, iwe huyu barubaru huyu, maa tahsilihi lililmi, pamoja na yeye kutafuta elimu, hirfatun, awe na kijikazi, hirfatun, awe na kijihustling, yani kutumia lugha ya kisasa, yaktasibu biha malan, kidogo anapata kijimali, wa rizqan, na pia anapata riziki, yunfiqu bihi ala nafsi, atakuwa anajisaidia nao. Yani awe na kijikazi kidogo, asiketi tu bana. Kwa nini? Kwa kuwa kule mtu kujizuia kuomba wallahi ni bora, na pia heshima yake inakuwa. Na pia tukasema miongoni mwa hali mbaya itakayopata watu kesho siku ya Kiyama, alladhina yatakaffafun, wale ambao kwamba wanapenda kuombaomba. Bali mtu kama huyo kesho anakuja mbele siku ya Kiyama hali ya kwamba uso wake mmoja hauna nyama. Yasema ni kana kwamba uso wake amebaki ni skeleton. Kwa nini huyu jamaa alikuwa yatakafaf? Ehe, si eti penginepo pengine ana uwezo, penginepo Allah amemjalia nguvu, basi mtu kama huyu ni atafute riziki ambayo kwamba ni halali. Kwa hivyo hata huyu mwanafunzi huyu pia ikiwa itawezekana, basi angalie riziki ambayo kwamba ni sawa. Wa fima ba'd ala ahlihi wa waladihi, ikiwa tatumia katika njia yake tafuta ilmu, baadaye hiyo mali hiyo riziki kiasi itakuwa ahli yake na watoto wake. Wa alla yakuna alatan ala al-akharin, siku mtu kuombaomba watu, kwa kule kuomba inachokesha. Leo ukiomba atakupa, kesho kutwa atachoka na wewe. Kwa hivyo ajitahidi apate kitu kidogo ambacho itakuwa inasukuma naye maisha yake, hata la yahtaju idha kabura, mpaka asihitajie akishakuwa fika umri, ayadhhaba ila fulanin, aanze kwenda kwa fulani, au ila fulanin, ama kwa fulani, litalabil muawana wal musaada, kutaka muawana apate kusaidiwa, kutaka asaidiwe hii na hii. Kwa nini? Ni mtu ajitahidi kiwa ataweza kutafuta riziki ambayo kwamba ni halali. Kisha asema wa abraku rizqi, na riziki ambayo kwamba ina baraka zaidi, wa anfa'uhu, na riziki ambayo kwamba inamnufaisha mtu mwenyewe, wa atyabuhu, na riziki ambayo kwamba ni nzuri, ma kana min kasbil yadi, ni ile riziki ambayo kwamba mtu ataipata mwenyewe kwa mkono wake. Min rizqi alyadi, min kasbil yadi, ni riziki ambayo kwamba mtu atajikaza mwenyewe anaipata kuchuma kupitia mikono yake. Hii ina baraka, hii ina kheri, hii ndio nzuri. Kwa hivyo mtu pia hii ni himizo kwa mabarobaro, ikiwa mtu ana nguvu zake na mtu Allah amemfungulia, ni mtu asiregeshe nyuma, atafute njia ya kuipata riziki, lakini asiwache tu iwe tu ni riziki tu, hapana. Angalie riziki ambayo kwamba ni halali, hata kama ni kidogo. Kwa nini? Hiyo riziki ndio sababu yeye kusimamisha ibada yake. Ikiwa riziki itakuwa si halali, atakuwa mpaka ni mvivu katika masala ya ibada. Alwasiyatu tasia, wasia wa tisa. Huyu min jumlati alwasaya salaf lishabab, kuna majumla ya nasaha za wema waliotangulia. Hii nasaha ikielekezewa hasa barubaru. Ma jaa an Jaafari qal kana Thabit al-Bunani rahimahullah yakhruju ilaina, alikuwa huyu jamaa anatukujia sisi tumeketi, anatokea sisi, mara anakuja kututembelea sisi. Waqad jalasna fil qibla, hali ya kwamba sisi tumeketi kwenye qibla. Fayakula, akituambia ya ma'shara shababi, enyi mkusanyiko barubaru, hiltum baini wa baina rabbi, mmekuwa nyinyi ni kizuizi baina yangu na Mola wangu. Anasjuda lah, mimi nipate kumsujudia, mmekuwa ni kana kwamba nyinyi ni kizuizi. Kisha wakana qad hubibtu ilayhi salah au qad hubibat ilayhi salah. Na huyu mwema aliyotangulia yeye alikuwa amependekezewa sana, alikuwa anapenda sana ibada ya swala. Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr hafidhullah Yushir rahimahullah anasema ila anna ba'd ash-shababi, sema baadhi ya mabarubaru, alladhina yaltaqauna, ambao kwamba hao hukutana, wajtami'un, na wanakusanyika, fil masjid, msikitini, kalia, wayastaghilluna fursata liqaihim, na wanaitumia fursa ya wao kupatana, biasdiqaihim fil masjid, na marafiki wao misikitini, bil ahadithi aljanibia, kwa hadithi za kando, bimaana kwa hadithi ambazo kwamba ni hadithi za kidunia, mpaka ikafikia sehemu kwamba wanawashawishi watu misikitini. Na utaona wallahi ni kweli wengi katika barubaru wanapoingia misikitini hao husahau kwamba misikiti wamekuja kufanya nini. Mwishowe kwa maana siku mingi hawajakutana, kubwa zaidi waanze kuulizana masala ya dunia, wakasahau kuna yule ambaye anasoma Qur'an, kuna yule ambaye analeta adhkari, kuna yule ambaye anasali sunna zake. Yani kwa hizi mahadithi zao ikawa ndio sababu ya kuwashawishi watu. Kisha sema wayakunu ila jiwarihim man jaa almasjida liya'budu Allah, pembezoni mwake kuna mtu amekuja anataka kufanya ibada yake, lakini hapa sisi tumekutana long time hatujapatana jamaa. Kwa hivyo tuanze ma stories za ma yesteryears, ilikuwaje, ni aje, vipi, za madeka kadha kadha kadha, na kwa mpaka wino mpaka na masauti, tukasahau tuko wapi, tuko misikitini. Na wallahi sisi tunarudia tena, misikiti ina adabu zake. Ndio bali Sheikh Al-Fawzani ametunga risala akaita adabu hudhuri almasajid, adabu ya kuhudhuria misikitini. Na hii kwa kila Muislamu ambaye anaswali lazima ajue hizi adabu. Wakati mwingine unaweza kuona katika ibada kumbe unamshawishi mwenzako, na unaona kweli mimi niko katika ibada. Wakati mwingine ukaketi misikitini iwe sio sababu ya wewe kupata yale ambayo kupeleka misikitini. Kwa nini? Kwa kuwa haujajishughulisha na yale aliyokupeleka misikitini. Kwa hiyo utapata watu watakaa pembeni waanze kupiga stori zao, na hii hutokea mpaka wakati wa Ijumaa. Utapata ni mtu ni yomu Ijumaa, imamu yakhtub, simu inalia, akatoa simu na akajibu, akatoka nje na akajibu simu yake na akarudi bila tabu, bila wasiwasi. Kwa nini? Kwa kuwa jamaa akili yake yote haiko hapo msikitini. Kwa kuwa nini? Mbona hii simu bwana, nikizima tu hii simu itakuwa ndio sababu mimi kukosa madili 2 3 4 5. Kwa hivyo akili yake yuko msikitini, lakini bado kila wakati anaangalia simu. Na hii inatokea sana katika msikiti sana wakati wa Ijumaa. Na pia ndo shekhe akaitunga tu mlango khas akaweka adabu hudhuri aljumaa, adabu za Ijumaa. Kwa nini tunasema hivi? Kwa kuwa wengi katika sisi wallahi, sisi Ijumaa sisi hukosa fadla za Ijumaa. Kwa nini? Kwa kuwa hatujilazimishi na adabu ya Ijumaa, hatujilazimishi na yale ambayo kwamba inafaa mtu awe nayo sana katika adabu za Ijumaa. Na hii mtu hawezi jua hizi adabu mpaka ajifundishe. Mtu hawezi jua hizi adabu mpaka mfano aketi katika vikao kama hizi, kikao kwamba wewe unapigana na nafsi yako kabisa, kwa labda saizi ukipiga hesabu ukiona saizi kuna quarter finali Europe, UEFA. Shetani anakuambia kaone huku na mimi bwana wewe keti. Kwa hivyo inabidi ufanye ile kutosa, piga juu, ikipiga kichwa na baki misikitini, ikipiga Simba wacha nikaone. Ndio tukasema bana, siku zote hufatin nar, hufatil janna bil makari, pepo imezungukwa sawa na yale amekwamba nafsi ya binadamu inachukia, nafsi ya binadamu inaona uzito. Kwa nani ni kweli semi finali na ndio kama finali wenyewe wanakuambia bana, ehe, atakayeshinda hapa ndo ameshinda kikombe. It's not a game to miss. Si tu uambiwe story na uone highlights, hapana. Kwa hivyo jamaa, kukulazimishana na vikao kama hizi wallahi hawezi toka bure. Kuna kitu tutoka nayo. Hata kama mzungumzaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho ataongea sufuri, kuna kwa hiyo sufuri kuna kijifaida kidogo utatoka nayo. Kwa hivyo ukiketi ukivuta na kumkaa, lakini licha kwamba zingine zote aliongea mambo haziko, lakini kuna moja, kuna ni uende kawa ndio sababu ya kubadilisha wewe ibada yako. Kwa hivyo jamaa, Ijumaa ina umuhimu sana mtu ajue adabu za Ijumaa. Na hii Ijumaa inaanzia kuanzia nyumbani na mnavyojiandaa. Hautakuja kupiga swala tu Ijumaa umekuja na mavazi yako ya kawaida. Labda hata penginepo ndio umechelewa hujakula hata shawa. Bila shaka utakuwa na wasiwasi ukipiga, je, naudhi watu ama siwaudhi? Kwa hivyo unakuwa na ile wasiwasi hata hukai na khushu. Ndio kuona kama bwana mtu ambaye kwamba anakuja, yule mtu ambaye kwamba hupata swala ni tofauti na yule ambaye kwamba hukuja kaunga ile swala. Bila shaka yule jamaa amepata swala ana khushu zaidi ya yule ambaye kwamba amekuja na kaiunga ile swala. Kwa nini? Huyu aliyepata swala ana utulivu.
Amesubiri swala, amesubiri adhana, akasubiri na ikama, swala imempata misikitini. Ndio sawa na hiyo swala ya Ijumaa. Kwa hivyo mtu akitoka mapema, akekania nyumbani, akavaa nguo yake nzuri na akapaka na marashi, akekania kwamba mimi pale nakwenda msikitini, sitaki chochote, nataka tu nifaidike, basi mtu kama huyu hiyo Ijumaa huwa ni faida kwake. Kwa utapata leo mtu akoswala Ijumaa, sawa, mwingine anavaa mavazi ambayo kwamba si sawa, wengine hupiga mastori zao, mwingine huko ana chat simu na huko anasikiza khutba na chat, akiona pia khatibu pengine labda mleti juu khutba yake kidogo aimbambi vile yeye anataka, ulala sasa. Akipiga usingizi na labda ameketi ule mkao ambaye kwamba ni wa kuharibu udhu, akisikia kad qamati sala, kad qamati sala, yeye ndio wa kwanza ameruka safu ya mbele, yusalli biduni udhu, akaswali bila udhu. Na ukiona inatokea. Kwa hivyo hizo vitu jamaa, hizi adabu ndogo ndogo, wala hizi zina faida kubwa. Bwana sema hizi adabu hizi ndio sababu ya wewe kusafisha na kutengeneza ibada yako. Sawa na misikiti jamaa, misikiti pia ina adabu yake. Kwa hivyo leo utapata sisi tunatoa kalima hapa, ustadhi wetu pale anasoma Qur'ani, bila shaka Qur'ani yeye ataisoma kwa sauti ya chini. Kwa nini? Muraatul maslaha, kuchunga maslaha ya wengine. Mwingine pengine pale tafakari yake pale, na mwingine anapiga suna yake pale, huyu pale hata mshawishi huyo. Kwa hizi ndio adabu za misikitini. Lakini leo wallahi kwa bwana sisi tumeacha hizi vitu. Na hizi vitu ndogo ndogo ndio mtu akiwacha ndio sababu ya ibada yote kupotea. Jamaa kwa kisema mtu huacha sunna pole pole, akaacha moja moja moja, akijishtukia yote imeenda. Kwa hivyo jamaa, kuna risala hasa ambayo kwamba inazungumzia adabu hudhuri almasajid. Na risala tushaizungumzia hapa, lakini kwa umuhimu hiyo risala itabidi tuirudie tena. Kwa nini? Turekebishe ibada zetu. Kwa kuwa sisi silaha yetu kubwa ni ibada ya swala. Kwa hivyo ibada ya swala ndio lazima tuitekeleze vizuri. Lazima tuifanye kama inavyotakikana ili hii swala iwe kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanha anil fahshai wal munkar, kwamba hii swala inakataza maovu, inakataza munkar. Swala gani? Swala ambayo kwamba itaswaliwa kwa sharti zake, swala ambayo kwamba itaswaliwa kwa nguzo zake, swala ambayo kwamba ndani yake itapatikana khushu. Hii ndio itakukataza na maovu na machafu. Hii ndio ile ambayo kwamba ukiswali vizuri itakuwa ndio sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukurubishia karibu riziki yako. Ndio Imam Ibn Qayyim rahimahullah alikuwa akitaja faida 10 ya swala. Bali moja ambayo alikuwa akitaja akasema hii swala ambayo kwamba itaswaliwa vizuri, mubayyadatun lilwajhi, ndio sababu ya uso wako kung'ara. Watu wanang'ang'ana kupaka maremis manini, uko vile vile na maji yako ya kisima lakini unang'ara. Vipi unatumia lotion gani? Ibada. Ndio kwa tumoja tunasema hapa katika ukumbusho wetu, sawa, kuna baadhi ya wanawake wema waliotangulia walikuwa wanang'arisha uso zao kwa kuswali swala ya tahajjud. Walikuwa hawahitaji mkorogo, hahitaji mixer ende pale River Road huko wachanganyishiwe kama zote paka. Kwa kule kuswali swala ya usiku, hii ndio sababu kama alivyosema Ibn Qayyim, ndio sababu ya uso wa mtu kung'ara. Pili, katika faida za swala, sema munsharihatu lisadr, hii swala ndio sababu ya kifua chako kuwa na utulivu. Inshirah sadr, kuwa na utulivu. Utapata wengine bana, ilikuwa hii swala ni qurratun ainullah, ilikuwa ndio kifurahisho cha macho yao. Kwa kuwa katika swala ametulia. Swala gani? Ama kwamba itasaliwa vizuri. Si hiyo tu, bali kwa kusema swala pia muqawiyatun lilbadan, swala inapatia mwili nguvu, zoezi hiyo. Kwa hivyo itahitajia bana kila siku soso yako uende gym, hapana. Iswala ukiswali vizuri, ukarukuu vizuri inavyotakikana 45 degrees, ukasujudu vizuri, ni zoezi kaina yake. Sasa pata hii swala bana, leo sisi tunaiswali ikawa haitusaidi. Hii swala hii isiwe ndo sababu ya riziki kuvutwa karibu. Hii swala hii isiwe ndo sababu ya roho yako kufunguka. Hii swala hii isiwe ndo sababu mpaka akasema katika pia faida za swala, swala mutaridatun, swala inafukuza nini? Adu ya ugonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa swala inafukuza. Kwa swala gani? Swala ambayo itaswaliwa vizuri. Na sisi tunarudia tena, hii swala ambayo itaswaliwa vizuri si swala ya kusikia kwa redio, hapana. Si swala ya wewe kugoogle how to pray, no. Ni swala ambayo kwamba wallahi utajilazimisha kikao kama hii na ukajifundisha namna alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Albani alipotunga risala yake sifatu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam min at-taslimi min takbirati al-ihram ila taslimi, akaitunga namna alivyoswali Mtume. Huyu hapa akiswali hivyo kama alivyoswali Mtume. Sawa, kwamba Mtume alifundisha kadha, akafundisha kadha, hapo kasema kadha, alirukuu hivi. Huyo jamaa itakuwa ndio sababu ya swala kuwa ni swala ya ibada. Ndio swala akipatwa na haja kama walivyokuwa wema waliotangulia, wakapatwa na mtingishiko kidogo, wanarudi katika mswala wanaswali kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuwafungulia. Lakini sasa leo unaswali, wakati mwingine unapiga ukajitahidi ukapiga, lakini una bado moyo bado mzito, bado ndo kama mambo inajifunga bado. Jirudie, jiangalie swala unaswali vipi? Je, unaswali vizuri? Kwa kuwa ndo silaha kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala alisema tanha anil fahshai wa munkar, tena iwe sio hivyo la. Bila shaka lazima ikiwa itaswaliwa vizuri itakuwa ndio sababu ya kukuweka mbali na maovu na machafu. Sisi tunasema kila siku wewe usiridhike na namna unavyoswali, kwa kuwa kila siku huyu mtu lazima kuwa anasoma. Na hizi adhkari hizi ni adhkari nyingi. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Alikuwa akiswali swala usiku, wakati mwingine analeta adhkari hii. Kwa rukuu, wakati mwingine analeta adhkari hii. Anabadilisha dua istiftah, dua ya kufungulia swala, wakati mwingine anabadilisha, analeta kadha, analeta kadha. Kwa nini? Ili kuileta moyo wake pamoja, ili kuileta ile khushu katika swala. Kwa hivyo jamaa, tujitahidi tujue ibada ya swala, na mtu asione aibu bana. Aibu ni kwamba haujui na unaona aibu kuuliza, hiyo ndo aibu. Lakini si aibu kwamba haujui ukapata kuuliza, sio aibu hiyo. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani imetuambia wazi wazi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi kama hamjui. Kwa nini muulize? Ili mrekebishe ibada zenu, ili mrekebishe swala zenu, ili iwe ndo sababu ya ibada ambayo kwamba utafanya. Ukifanya lillah visawasawa kama alivyoamrisha alivyofundisha Mtume sallam, iwe ndo sababu ya wewe kufaulu. Kwa hivyo Sheikh anaendelea hapa, anasema wayatma'inna fi salatihi wa yakhsha, mtu apate itmiinan katika swala yake, wa yakhsha, na apate na khushu. Pia narudia tena, khushu pia inatoka mbali, na khushu ndio kitu muhimu. Bali tukasema bana, kuna watu exam ya swala ikitoka ni 0 over 0, amepiga swala yake kimakiwa, he has nothing, hana chochote. Na kuna ule kimakiwa 10 over 10 kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini naangaliwa hapa? Ni khushu. Kwa hivyo hii khushu hii si haitakuja hivi hivi, hapana. Bali Mola akaweka baadhi ya vitu ambavyo kwamba zinavuta khushu. Miongoni mwazo ni mtu kusubiri swala baada swala. Mtu akasubiri swala, ameswali magharibi akasubiri mpaka aswali pia na ile nini ambayo kwamba ni isha. Hii pia inasaidia hiyo katika kuvuta khushu yake, bimaana ataitikia adhana, bimaana ikama itampata, bimaana atawahi safu ya mbele. Kwa hivyo hii pia ni vitu vidogo ambavyo kwamba zinavuta khushu ya mtu. Kisha asema fayahuluna baina wa baina salati, fayahuluna bainahu wa baina salati, ikawa hawa wanaleta mambo zao, ikawa ndio sababu ya mtu kama huyu kutopata khushu kwa mazungumzo ambayo kwamba anazungumza. Kisha sema falahum ishtaghalu fil masjid bil ibada, mashabab kama hao si ati misikitini wanajishughulisha na ibada, la wa dhikrillah, wala si ati wanajishughulisha na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la wala hum taraku man jaa liya'budu Allah fil masjid an yashtaghala bil ibadati wa yuqbil alayhi, bali pia hawamwachi yule ambaye kwamba amekuja misikitini lengo lake ili apate kufanya ibada, hawamwachi, bimaana wanamshawishi. Na siku hizi mshawishi mkubwa siku hizi ni simu. Sasa bana, simu bana, jamaa, simu yako ukishatujizoesha kwamba ukiingia misikitini unaweka silent, bila shaka utajikuta unaweka silent. Na hizi masimu zetu zina kila aina ya maringtone, kila mmoja anajua yake ambayo kwamba ameweka. Kuna ile ikilia katika swala hata unaona aibu watu waone, ni simu yako ilikuwa inalia hivyo. Kwa mtu pia angalie katika simu yake anaweka ringtone gani. Kwa hiyo zingine bana, jamaa hazifai. Bahati mbaya bana umeka wewe ni mraibu pengine kwa ngoma kadha wa kadha, swala bahati mbaya huko umezima, bas ngoma imeanza kupiga. Ndio labda pia imam pia penginepo ndo ashapiga takbira, na hapo unajaribu kutoa kuzima simu unashindwa kabisa. Bali mwingine hukuambia sisi tuliambiwa bwana ukiingiza mkono kwa mfuko ukitoa swala yako imeharibika, akawacha tu simu ilie. Kawacha simu huku anashawishi Waislamu na huku pia anatoa watu katika khushu zao. Ndio mimi nikawaambia, ndio miongoni pia katika adabu ya misikiti. Misikiti ambayo kwamba zilikuwa zinatengenezwa, bali ilikuwa inakatazwa watu kupamba misikiti. Usishangae vipi misikiti tu, Lengo kubwa ni kuchunga, kulinda khushu ya mtu.
Mpaka mabusati hizi zikaangalia, si busati ambapo kwamba ukipiga macho chini na kutoa. Ukipiga hivi ukiona carpet kama tulivyosema, watamani pia ungekuwa na hii carpet, akili za kupeleka mahali fulani. Na day to day nitaweza pata kama hii kweli? Ndio Islia ama vipi kadha. Khushu imepotea. Imam akipiga Allahu Akbar bado uko pale pale. Kwa hivyo hata zukhruful masajid, kupamba misikiti kiasi ya kwamba itatoa watu katika khushu pia haifai. Ndio Umar bin Khattab alikuwa anakataza. Sema ukiunda misikiti, misikiti itengenezwe katika hali ya kwamba haitamtoa mtu katika nini, katika swala yake. Lakini leo, na hii pia ni katika dalili za kiyama, watu watakuwa wanashindana kuunda mamisikiti. Nyinyi mmepiga yenu misikiti na mkapamba pamba, wengine wakikuja ili ndo museme ile yao ndo misikiti, wanapiga zaidi yenyu. Na hizi ni katika maratu saa, katika alama za kiyama, kwamba itafika sehemu watu watakuwa wanafanya mubahat, wanashindana katika kujenga misikiti, mufakhara ya tuteka mpaka nimeweka swimming pool chini, tutaweka juu swimming pool masjid, tutaweka mpaka na gym huko, tuweke gym Islami gym, na tuweke session mbili, session ya asubuhi ya vijana, session ya asubuhi ya banati, session ya jioni ya vijana. Kisha asema mpaka utaingia misikitini wala hautamuona mtu yote amekwamba na khushu abadan. Na wallahi maneno ya Mtume ndio inafanyiwa tatbik sasa hivi. Wewe angalia misikiti zetu. Bwana siku hizo akichukua ile nini ya juu zile, ile drone ikipita juu, katika ile kuonesha vile mji ni inavutia iko sawa sana, wanaangalia ile juu ya misikiti. Bwana wengine wanasema nikifika usiku angalia vile misikiti mataa inawaka inavutia area, lakini ingia ndani huwezi pata mtu yote ambaye kwamba ana khushu. Piga takbira ukiona mataa zimewekwa kadha kadha, taa zingine hujawahi ona kabisa. Kama wewe ni mfano wangu mimi watu hapa, ukienda sehemu nyingine misikiti ya hali ya juu ukiangalia, hii ni taa kweli. Akili inatoka katika swala. Unaweza piga raka, ukuuliza ni raka ngapi, haujui. Hiyo yote imekatazwa. Kwa nini? Ili kulinda, kuchunga kitu inaitwa khushu katika swala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kisema katika Qur'ani, wasta'inu bisabri was-sala, jisaidieni kwanza bisabri, kwa subra na swala. Na hili jambo lote ni nyepesi kwa nani? Kwa wale ambao kwamba khashi'in, wale ambao kwamba wana khushu. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kuangalia kuchunga khushu yake. Pia watu ambao kwamba siku hizi wanaunda masajid, mtu pia angalie. Asiunde msikiti mubaha, asiunde msikiti mufakhara, la, achunge masalihi ya wale, aunde msikiti namna Uislamu ulivyofundisha. Bali wengine pia kafanya mpaka na israfu, ikakuwa vitu ambavyo kwamba haistahiki kabisa kuwekwa. Muhimu zaidi ni iwe misikiti mtu akiwa atakuwa ndani, iwe ndo sababu ya khushu yake kuwa, isiwe ndo sababu ya khushu kupotea. Akiangalia juu, akiangalia katika ukuta imepambwa kila aina aya, wa anna almasajida lillah fala tadu kadha kadha, aya kadha, rijalun la tul, si mahali pake pale Qurani. Na wengine sasa bana, sasa hamtaki mpaka misikiti iandikwe maaya. Ati hatutaki misikiti iandikwe maaya, si sehemu yake kuandika maaya. Qurani ina sehemu yake bwana. Qurani sehemu yake kifuani ifanywe kazi, si kupambiwa majedari. Kwa nini? Kwa kuwa hizi zote ili huyu jamaa anaposwali khushu yake iwe. Ndio jamaa kakatazwa akiswali asiinue macho juu. Kiswali usipige pige macho juu. Kwa nini? Kwa kule kupiga macho juu, bila shaka huyu jamaa anatoka katika swala, akili yake haikui pale. Na pia mtu anaposwali pia asifunge pia na macho. Bali mmoja katika macho akaitaja akasema al-khushu al-barida. Khushu amekwamba ni baridi. Nani? Mtu kuswali ala kwamba amefunga macho. Na bila shaka ukifunga macho ndio unaletewa ile TV mzima mbele yako. Bora hali ya kwamba umefungua macho, ikakuonesha kadha, ikakuonesha mzee una kifungu kwa mfuko kweli. Ukiingiza kwa mbosho, kifungu ni kama na simu kweli umezima, TV screen umezima, inakuonesha. Unaingiza mkono kwa, yani inakutoa katika khushu kabisa. Kwa hivyo jamaa, ile jambo la khushu ni jambo muhimu sana. Na khushu pia nikasema pia katika mavazi pia. Na pia khushu pia ni muhimu pia uangalie tohara yako. Hii kwa nini? Kwa kuwa swala zaidi inaangaliwa nani katika nyinyi amekwamba ataiswali hii swala kwa khushu. Nani katika nyinyi ambaye kwamba atahudhurisha moyo wake katika swala, na hiyo ndio muhimu. Lakini kwa kuwa sasa tunaishi katika zama kwamba zama za fitna, fitna za shahawat, fitna za shubahat, zama kwamba kuna mulhiyat. Mulhiyat ni pumbao. Pumbao vitu ambavyo kwamba zinakutoa katika swala. Akili yote dunia imeharibika. Mtu ataingia katika swala atakumbuka, kuna kitu kadhaa nilikuwa naona.
Sijamalizia kuona. Ndio picha inakujia hapo. Kwa hivyo wallahi ni mtu ajitahidi naombe siku zote bana. We swala yake iwe na khushu. Wali hadha, kwa ajili hiyo. Famimma yahtaju an yatanabbaha lahu shab. Yale ambayo kwamba barubaru inafaa atanabai nayo. Nini? Muraatu hurmatul masjid. Angalia heshima ya misikiti jamaa. Msikiti ni heshima yake bana. Wa muraatu hurma, na angalia pia heshima wa makanati ahli almasjid, na sehemu na cheo ya watu ambao pia wako misikitini. Angalia, chunga heshima yao. Tukasema na mfano mathalan, kapigia mfano na ustadh pale, yeye kuangalia heshima ya wako msikitini imebidi na msahafu wake asome katika hali ya kwamba sauti ni chini. Kwa nini? Ili asiudhike ule, sawa, ili pia asichanganyikiwe pale. Hizi ndo katika adabu za misikiti. Mzako pengine po anasoma hapo, uko karibu na yeye pia unataka kuinua sauti. Kule kuangalia masalehe kwamba ni wewe uangalie pia heshima ya huyu jamaa, uangalie pia na sehemu kama iko ndani yake, chunga pia maslahi yake. Kwa hivyo soma sauti chini, dhikri yako chini. Kwa nini? Kwa kuwa usimshawishi pia na mwenzako, licha kwamba pia yote ni ibada. Pia asema lialla yushghiluhum bi umuri janibia, ili mtu asijishughulishe na mambo ya nje, anil ibada, ambaye kwamba iko kando ya ibada. Kwa hivyo misikiti hasa ndio kwa maana pia tunakataza, yani sisi tunakataza pia, haifai mtu kutangaza kitu kimepotea misikitini. Bali mtu anasema mtu ibaki tangaza, mwambeni dua bwana, fala radda alaik, Allah sikuregeshe hiyo kitu, ndio ipotee kabisa. Kwa nini? Kwa kuwa imehusishwa tu kwa masala ya ibada, na mtu amepoteza kweli. Kwa hiyo bwana, nitangazie, bwana, si sehemu yake pale. Kwa nini? Kuonesha utukufu wa misikiti, kwamba misikiti imewekwa tu kwa ajili ya ibada tu, watumanina, na pia utulivu, wal khushu fi salah, na pia khushu katika swala. Kisha sema nahika amma stajadda fi hadha zaman, sema achilia mbali na yale ambayo kwamba watu wameizua katika hizi zama. Kwanza min wasaili ittisali, katika hizi vyombo za mawasiliano, simu jamaa. Kisha sema allati yahmiluha shab fi jaybihi, ambayo kwamba huyu barobaro anaibeba kwa mfuko wake. Sisi tumesema simu siku zote ni sikin du hadaini, ni kisu ambayo kwamba ina ncha mbili za kukata. Ukitumia kwa uzuri utafaidika. Utapata mtu simu ndani yake kuna maktaba, kuna maktaba musawara, kuna maktaba shamila, anafaidika. Lakini kuna mwingine Allahu musta'an, kuna makatibu ambapo kwamba zote ni makatibu za haramu. Katika simu zake kuna ma app za betting kama zote. Kwa bana, hii ni betting kadha, hii saa zingine si sawa, nika hii. Kwa hivyo simu yake anatumia katika nini? Katika haramu. Ukipata katika simu yake kuna mwingine hii simu tu hii, zile inaitwa nini zile? Zile ma dating apps ziko. Yeye akiona hii pia, hey, hapa ni girls from where USA, hapana. Girls from, Alafu hizi ndio ujue bwana dunia imeharibika. Wi-Fi hata shilingi 500 unanunua Wi-Fi. Wi-Fi imekuwa rahisi, na ndio pia uharamu inakuwa ni wepesi. Kitambo ukisikia mtu ameweka Wi-Fi kwako, yeye huyu ni mdosi. Huyu ni na ameweka Wi-Fi labda tu ni anafanya kazi kwa ofisi, labda kwenye matransaction kadha wa kadha, ni kwa bank huko basi. Lakini saa hizi mpaka ndani ya majumba zetu, mpaka watoto wetu wadogo wanajua mapassword za Wi-Fi. Baba, Wi-Fi imeisha. Baba, Wi-Fi imeisha. Kwa kuwa anajua kwa hiyo Wi-Fi ndo ataingia sehemu fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo jamaa, hii simu jamaa, hii ni kisu, ina ncha mbili za kukata. Ukitumia kwa faida itakufaidisha. Ukitumia katika njia kwamba si sawa, na pia hakuna kitu inakula wakati wa mtu kama simu. Mtu anaweza kaa kwa simu, tunaongea kwa ni vitu ziko, mtu anaweza kaa kwa simu masaa 24. Akatoka hapa akaingia pale, akatoka hapa akaingia pale. Ndio bali tunasema hii generation zetu mko majenzi, mayakhafuna shay'ain, wanaogopa vitu viwili pekee. Kwanza battery low, na nini, MB zimebaki 2 MB. Hiyo ndio kitu wanaogopea tu. Na baya zaidi waambie oeni, vitu tatu tu. Kwa nini wako ile simu atashughulisha na mambo yote. Lakini jamaa, sasa hizi ukiangalia simu, mtu akitaka kufaidika kidini atafaidika. Kuna makanawati ndani yake, kuna faida. Fawaid, yani ukiamua tu utumie hizo MB zako vizuri, utumie tu hiyo wifi yako vizuri, yani wewe utatoka hali ya kwamba unajua dini kwa ukubwa zaidi. Na sana Telegram, wacha WhatsApp. Ukiingia Telegram kuna vikundi amekwamba ni vikundi mashallah, amekwamba ndani yake unaweza faidika. Kuna vikundi, kuna kanawati za Qurani tu zinakufundisha namna ya kusoma Qurani.
Kuna kanawati za hadithi tu, kuna za kadha wa kadha. Ukifanya tatabu kufuatilia na hizo maembi zako, bila shaka utafaidika. Ndio tukasema hii ni kisu amekwamba inakata ncha mbili. Ndio leo mbaya zaidi katika ibada yetu ya hija. Na hapa tulisema hapa zawadi kubwa mtu toka nao, tukasema nini? Gallery imejaa nini? Gallery imejaa nini? Basi tu. Kila mahali anaenda yusawir. Hapa sasa niko nasikiza afanye taswir, anafanya chukua mpaka na video. Hapa ndio Masjidul Jinni, misikiti ya Mkomani, msikiti wa jini. Tutoka hapo, hapa ndio kadha wa kadha. Nani amesema hiyo? Ndio bado mmoja katika wanachuoni akatunga risala akazungumzia, kaita Adabul Hatif, adabu ya simu. Angalia bana. Alipona hii imekuwa tena ni mauzi, imekuwa tena ni fujo, ni karaha kwa waumini. Wakatunga adabu ya kuwa na hii simu. Vipi? Kwa mtu angalie katika adabu za simu, pia mtu angalie yale ambayo kwamba anahifadhi katika simu yake. Kwa kuwa kesho ataulizwa, hii neema tulikupatia, kwa kuwa simu neema za majuma la pengine haikuwepo, sasa hizi ni neema. Utaulizwa hii neema ulitumia nini? Je, ulitumia katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, ulitumia kwa njia gani ama ulitumia katika maasi? Kwa hivyo kama ni katika maasi, jamaa tanabahi, acha. Kwa kuwa tukasema kwamba wewe hujui bana, uweza toka hapa uko sawa kabisa, labda umeidena na mtu, mimi nakuja niko njiani, ajali yako ikakupata barabarani hapo, mauti ikakupata hapo. Je, utajibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mtu lazima aangalie. Kwa hivyo Sheikh anasema it is allati yahmiluha shab fi jaybihi farubbama, lazima angalia, farubbama, wakati mwingine ashghala an-nasa fi salatihim biraninin hatifihi, wakati mwingine huyu jamaa akawashughulisha watu katika swala. Kwa nini? Ringtone ya simu yake. Tukasema na ringtone pia jamaa unapoweka, angalia unaweka nini. Unaweza sahau. Mimi mumakinika bwana, siwezi na kishanga nimeweka silent. Kuna siku umekuja utachelewa umesahau, na ndo hapo unapigiwa. Sababu ni mtu na heshima zako. Tukilala inu ni moha ino. Ringtone gani hiyo? Kwa mtu angalie. Kuweka ringtone muziki si mzuri. Haifai kuweka ringtone aya za Qur'ani. Sasa aya bana za Qur'ani. Haifai mtu kuweka ringtone aya za Qur'ani. Kuweka ringtone aya za Qur'ani, umeenda chooni, sawa inapiga, ukakata sehemu ambapo kwamba hufai kukata. Fawailul lil musallik. Bimaana adhabu kali kwa wenye, adhabu kali kwa wenye kuswali. Bana umekata katikati. Na ni ile wakfu amekwamba ni wakfu al-khabith, wakfu amekwamba si jaiz, haifai. Kwa hivyo mtu achunge pia kuweka na maaya. Ringtone, kuna ringtone mingi mtu aweke, na hii haina kelele, hii haina fujo, amekwamba itamtanabahi kwamba simu imepigwa. Lakini pia katika swala mpaka siku hizi imekuwa ni ada, kwamba imama hajapiga takbira, jamaa tafadhalini zimeni simu yenu. Mpaka watu watazoeleka, ikiwa hata sema hivi tunaonekana kama kuna kitu amekosa. Kuna kitu amekosa kuleta kaleni katika swala. Labda mtu anaweza mkumbusha, lakini leo hukutukumbusha tuzime simu. Hukutukumbusha tuzime. Kwa hiyo mtu anafaa ajue bana, wewe simu zima. Na musema hata usiweke silent, manake itakushughulisha. Nini? Zima kabisa. Ama hata uweke ile aeroplane mode. Kwa nini? Wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukasema maneno Ibn Qayyim kwamba binadamu katika maisha yake yote, visimamo yake ama kwamba atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni visimamo viwili tu, moja duniani na moja siku ya Kiyama. Na hii ya duniani hii ndio itadetermine hiyo kisimamo ya kesho ya siku ya Kiyama. Gani hii ya duniani? Mawqifuhu, ambaye kwamba atasimama baina yadihi llahi fi sala, wakati anaposimama katika swala, hapo yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa hii kisimamo ataisimama vizuri, akatekeleza na haki yake, ile kisimamo chingine cha pili ambacho kwamba ni kisimamo kikubwa itakuwa ni wepesi. Lakini ikiwa hii kisimamo hakuisimama vizuri, hakutekeleza na haki yake, ina maana kwamba hicho kisimamo cha pili ambacho ni kisimamo kikubwa kwake pia itakuwa ni nzito. Kwa hivyo una haki kwa mbele ya Mola wako na unategemea hichi kisimamo, basi ingia katika hali ya ukamilifu, si mzima. Kwa nini? Kwa kuwa hata huyu akikupigia hautakata swala kwenda kumjibu. Kwa hivyo inaonyesha bana, mtu pia lazima aangalie uzito wa ibada ya swala. Swala ni mzito. Kwa hivyo angalie na utukufu wake, kwamba uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nategemea hii swala ndio kesho inifanyie wepesi kisimamo kikubwa. Kwa hivyo basi lazima uswali kwa khushu zote.
Lazima uswali ni kana kwamba ndio swala yako ya mwisho. Kwa nini ukajikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini ikiwa utakuwa na simu, basi akili yako kwa hiyo simu. Amenipigia, ametext, ilikuwa vipi, ilikuwa kadha, una wasiwasi. Kwa hivyo unapata watu swala ikiisha tu, imam asalamu alaykum assalam, jambo la kwanza anatoa ni simu, hakuweza kuleta istighfar. Kwanza ataenda kwa WhatsApp na message mingi, sawa, ataenda kwa Telegram, wapi. Na wakati mwingine hata asilete adhkari, na watu jamaa wanasahau. Miongoni mwa sababu au miongoni mwa sehemu ambazo kwamba mtu ndio nafasi ya mtu kujibiwa madua yake ni baada ya swala. Mtu anapoleta adhkari akaketi akajilazimisha akaleta adhkari, hizo ni sehemu ambazo kwamba mtu akileta dua mtu hujibiwa dua yake, bali malaika huitikia mpaka na amin. Malaika pia humwombea mtu kama huyo istighfar. Ehe, wewe umeswali swala, pengine huna shughuli, labda huna dharura kubwa zaidi. Baada ya salamu alaykum asalamu alaykum, kwanza kuweka kichwa kando, vipi nafasi iko nipite. Je, swala imekamilika? Wewe ndio ukaona bwana uzito wa swala. Jambo la kwanza ni kwamba mtu atahesabiwa nao katika amali yake siku ya kiyama ni swala. Swala ikiwa itakuwa na mapungufu mapungufu, hii swala ya faradhi itaangaliwa katika hizi sunan, swala za sunna hizi. Basi wengine tatuna sunna. Ila wewe bwana vipi katika sunna za rawatib ni gani hajui. Na pengine bwana swalingi kila siku. Labda sunna yeye anaona mimi ni mtu wa faradhi tu. Je, hiyo faradhi yako imekamilika? Ndio ubaki tu na hiyo faradhi yako. Jambo la kwanza mtu atahesabiwa katika amali zake swala. Kwa hiyo swala ikiwa tik, hizi zingine pia tik. Vipi swala ambayo kwamba mtu hata haleti adhkari? Swala ambayo kwamba mtu aketi akajilazimisha katika mswala wake akataka malaika umwombee istighfar. Swala ambayo kwamba mtu ataswali hata bila khushu, vipi huyo jamaa? Mpaka pia na kaburini. Katika amali ni swala. Ndio yule jamaa ambaye kwamba mtu katika ile hadithi kwamba wale watu wawili ambao kwamba walikuwa wakiadhibiwa, mmoja ni yule ambaye kwamba alikuwa hajizuii kwa mkojo, na mwingine alikuwa kazi yake ni kutembea kwa kusengenya watu. Imam Ibn Rajab akitoa faida hiyo hadithi anasema hiyo hadithi hizo mbili, yani pale kaburini ni mukadima wa akhira. Kwa hivyo ameanzishiwa na mukadima kwa kuwa kesho siku ya kiyama katika haki ya kwanza ambayo kwamba itaulizwa ni haki ya Allah, ambaye kwamba nini? Swala. Alafu haki ya pili ni haki ya watu. Turudi tena katika kaburini, katika mukaddima ya swala ni tahara. Kwa hiyo inamaanisha huyu jamaa huyu alikuwa hajizuii katika mkojo, maana yake inarudi katika mguu wake, alikuwa hajitahirishi vizuri, bimaana hata swala yake ilikuwa hakuna, ikawa ndio sababu yeye kuadhibiwa mukaddima kaburini. Akisubiri nini? Akisubiri amekwamba ataingia katika nini? Baada ya mukaddima ndo anaingia rasmi, maana haki ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuitekeleza. Sawa na huyu jamaa mwenye kusengenya, kwa kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya haqullah, ya pili ni haki al-ubad, haki ya waja. Waja kwa waja waligongana, waja kwa waja kadha wa kadha, wataanza kuchukuliana hukumu pale. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kuonesha uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya kiyama atamchukulia kisasi yule mbuzi ambaye kwamba alikuwa na pembe, alimpiga mbuzi mwenzake ambaye kwamba hakuwa na pembe. Huu mbuzi ambaye kwamba hakuwa na pembe, kesho Allah subhanahu wa ta'ala atamchukulia kisasi. Hapa anajaribu kupata ina ujumbe gani? Kwamba ikiwa mnyama Allah subhanahu wa ta'ala amewachukulia kisasi, kwa hivyo majini na wanadamu mimbabi aula wafahamu kwamba pia wao watachukuliwa kisasi. Kwa baada Allah atawachukulia kisasi, atamchukulia kisasi yule ambaye kwamba alimdhulumu mnyama kwamba alimdhulumu mnyama mwenzake, kisha Allah ataamrisha kunu turaba, kuweni mchanga. Ndio hiyo siku kafiri atatamani pia angeambiwa kwamba awe mchanga apotee. Yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, kafiri atatamani wallahi, laiti pia mimi kwa yale ambayo kwamba inayomsubiri mbele yake, tatamani pia mimi ningeambiwa niwe mchanga. Kwa hivyo jamaa, haki ya mtu lidhulumu mtu hapa haiendi bure. Kesho baada wewe kuhesabiwa kwa haki ya Allah, pili itahesabiwa kwa huyo haki ya huyu mtu ambaye kwamba ulimdhulumu. Ndio katika hadithi ya Muflis, Mtume sallallahu alipotaja Muflis, maswahaba katika istilaha wakaona Muflis ni mtu ambaye kwamba hana pesa. Kwa lugha sasa ni mtu ambaye kwamba hana macheda ama hana mkwanja ama ni mtu ambaye kwamba amesota. Lakini angalia siku ya kiyama Muflis ni nani? Muflis ni yule ambaye kwamba atakuja Kesho siku ya Kiyama amefunga, ameswali, amehija, lakini alipiga huyu, lakini alitukana huyu, lakini alikula mali ya huyu, alisengenya huyu. Kesho siku ya Kiyama huyu jamaa atakuwa muflis wa pesa? Hapana, atakuwa ni muflis wa amali zake. Ndio jamaa, angalia Uislamu bana. Yaani sema sisi tulikuwa tunafuatilia Uislamu kisawasawa, mlango wa kusengenya ingekuwa imepigwa kando. Na katika madhambi kwamba watu huwa wanaona ni dhambi ndogo ni mambo ya kusengenya. Uko tayari kumsengenya mwenzako. Bali mwingine huwasengenya wenzake kwa kitu ambacho kwamba hawana. Mtu na akasahau kwamba ikiwa utamwashiria mwenzako kwa kitu ambacho kwamba ukamwaibisha kwa kitu ambacho kwamba hana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia mtihani. Hiyo mboko ulikuwa unamwambia itakusibu wewe. Ndio alikuwa anaogopa mambo ya kusengenyana. Na leo msengenyo mkubwa ni kwa WhatsApp. Yani in 2 minutes nitaunda group, another 2 minutes nda discuss mtu, another 1 minute hukumu itatoka, dakika ya 6 group nimevunja. Ndio Sheikh alikuwa anasema kule kusengenya hata bil kitaba, hata katika kuandika, si kuongea tu. Usemaje hapo? Nawe nafasi anasema kusengenya hata bil kitaba, mpaka katika kuandika. Alamzu pia kuashiria, ukapiga na macho, unaandikiwa. Vipi hapo jamaa? Na hii ni kazi kwamba maprofesa, watu ambao kwamba wamehitimu katika kazi ya kusengenyana sana, hii ni kazi ya wanawake. Wakasahau kwamba kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni haki ya mtu. Licha kwamba utaswali, angalia bana. Yaani ndio Mwenyezi Mungu hadhulumu mja. Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu yoyote. Kwamba wewe ulidhulumu fulani, lazima kesho yeye jamaa. Naogopa sana mtu anakuambia nimeachia Mwenyezi Mungu, tutalipana kesho. Ogopa. Tumalizane leo bana, kwa kuwa ya kesho hatulipani kwa pesa. Mtu ni kulipana kwa amali. Angalia umeng'ang'ana, umeswali, umefunga, umetoa zaka, lakini kesho unakuja wewe ni muflis, hizi zako zinapatiwa huyo ambaye kwamba ulimdhulumu. Ikiwa zitaisha, basi unachukuliwa unatupwa motoni. Kwa hivyo hii ni hasara, na kwamba ni hasara kubwa, na yote ni madhara ya simu. Simu ni chombo moja hatari sana ya kusengenya. Na hii kwa nini? Na hii pia hutokea wakati mwingi. Mtu akasema tu acha tu, haina shida. Na hakuna kitu tamu kama kusengenya. Kuna kitu tamu? Unasema bwana, backbiting is expensive, is expensive. Ni raha. Na wakati kusengenya tukikama astaghfirullah, ma Allahu akbar na ma subhanallah. Na hiyo ni spices tunaweka. Ni na bali mwingine unasema kabisa mimi simsengenyi, simtaji kwa ubaya, lakini na ujue lakini ni istidrak, lakini inavunja hiyo nini yako ya kwanza. Kwa hivyo jamaa tujitahadhari sana. Na kuna kusengenya zingine nyingine mpaka wakikiana katika ma status na makadha na makadha. Na kwa sisi Waislamu bwana hatuachi kuchukiana. Roho zetu bwana zimekuwa zimesusua yani. Hauko tayari kumsaidia mwenzako. Zile inaitwa brotherly love sisi hatuna. Brotherly love sisi kwetu ni wakati mmoja tu. Ukidedi hapa ndo kile mtu atasema ataanza kutaja uzuri wako. Ah bwana ule alikuwa ni partner wangu wa nguvu. Partner wangu wa walaalla wakati mwingine ma yusalli alaik, hata hawezi kukuswalia, atakungojea pale kwa gate pale. Kwa nini? Kwa kweli Uislamu wetu umetoka. Allah ametufanya yani katika hizi madhambi kawa ndo sababu ya maadui sisi kututeka, maadui sisi kututawala, maadui sisi kutuzingira. Kwa nini? Katika yale mambo ambayo kama yanaleta mahaba. Na wewe ukisikia fulani amekuzungumza hivi, wewe hata ufuatilii. Yaani mjamaa anaweza niongelea hivi na shetani anakupambia, anakuambia huyu jamaa rafiki yako ulimsaidia, angalia tena kuongelea. Unazidi, yani unakuwa na hasira hata kuliko. Ndio Imam Shafi alikuwa akiletewa habari kwamba hey, Imam Shafi kuna mtu anakuongea vibaya. Alikwambia huyu jamaa Ibilisi hajapata mjumbe wa kutuma isipokuwa tu wewe. Ibilisi hajapata mjumbe wa kutuma isipokuwa tu wewe. Sina haja na 411 bana. Nikitakiwa 411 nitadial nitafute Tuko News Tuko na nitapata magossip zote. Kwa hivyo jamaa, hizi ni masala ambayo lazima mtu angalie. Sawa. Kwa hivyo simu jamaa, wallahi ni kitu ambacho kwamba tumesema ni kisu inakata sampuli mbili. Ukitumia kwa uzuri itakusaidia, na ukitumia kwa ubaya pia itakuwa ndo sababu ya wewe kuangamia, kwa kuwa muda wetu mwingi tunatumia kwa simu. Sawa. Na pia wakati mwingine kuna ule hawezi kaa na simu, labda mawasiliano, biashara zake na kadha wa kadha. Kwa hivyo ni mtu achunge, angalia masale. Kwa hivyo tukasema hapa faida leo, wewe tubadilishe ringtone.
Yani ringtone za simu zetu jamaa, tuweke ringtone ambayo kwamba ina adabu, ambayo kwamba hata ikilia misikitini watu wataangalia nani nani huyo. Na sisi Waislamu si ni haraka sana kujaji mtu, haraka sana na kwamba si sawa. Sisi ni wepesi sana nianze kuzipanga sasa, kumbe shetani anakufungulia. Kwa hiyo jamaa, mtu angalie. Na ni vizuri sana mtu ajiepushe kuweka kama maaya sawa, kuweka mamiziki, vitu kama hizo. Ni mtu angalie ringtone ambayo kwamba ni munasibu, kwamba hata kama hatasahau msikitini kalia, haitakuwa ndio sababu ya kushawishi watu. Kwa kuwa wengine wetu bado sisi labda nyoyo zetu bado zina maradhi. Wewe kuna labda uliachenga kusikiza muziki, lakini kuna muziki tu ukisikia ni kana kwamba umekunwa roho, ni kana kwamba umekunwa mpaka unajisahau umevaa jikazu nini nini, ukaanza kuweka kama mikono na unashindwa vipi, ni ruhani imepanda ama ni nini? Je, katika swala? Je, katika swala? Bila shaka ni hatari. Kwa hizo katika nyoyo zipo hizo mauchafu chafu. Kwa vile pia kuzuia ni mtu angalia ni kanini katika simu yake. Biradi ala alhatif au nahwi dhalika. Pia wakati mwingine mtu katika kujibu kwake simu ikawa ndio sababu ya kuudhi watu, na hii tunaona sana misikitini. Wewe unapigiwa simu ukatoa sauti, watu msikitini, vipi wewe bana, adabu gani? Wala kutoka na sauti. Ule maleta adhkari yake mpaka watu hukushangaa wakakuangalia, vipi huyo? Sheikh anazungumzia hapa katika kujibu pia mtu akawa anajibu na fujo. Na yuko wapi? Yuko msikitini. Sawa. Mimma yuhdithu linnasi tashwishan, watu wakawa na tashwish fi salati, katika swala yao, wa adami raha wa tumanina, na pia watu wanakosa raha na utulivu. Na ukitakuja watu wanakosa raha na utulivu, wewe ngoja uone ile macho itakupiga baada ya swala. CCTV yote kwako, yani dalili kwamba wewe vitumia. Haizi tusema na mdomo, lakini kwa ishara kwamba wewe tumia, unatushawishi katika swala. Pia miongoni mwa nasaha za wema waliotangulia, na ni muhimu sana kama ilikuwa inafaa tuizungumzie kwa upana. Wa min jumlati wasaya salaf lishabab ma jaa an Muhammad bin Suqa qala laqiyani Maimun bin Mihran faqultu, alikutana na mimi Maimun bin Mihran akaniambia hayyaka Allah, faqala hadhihi tahiyatu shabab, eti hii ndo salamu ya mabarubaru, hii ndo salamu ya maboys bana. Qula, akamwambia wewe bisalam, ai salim, salamia na salamu ambayo kwamba ni ya kisawasawa, salamu ambayo kwamba ni ya Kiislamu. Sheikh aelezea hapa, sema fil hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, tumesema man bada bil kalam, atakayeanza na maneno kabla salam, kabla ya salamu, fala tujibuhu, msimjibu. Mwangalieni tu, angalia adabu. Atakayeanza na maneno tu, amekuja na akaanza kuleta maneno, hakutoa salamu, asema fala tujibuhu, sipo kama bwana, msimjibu, mwacheni. Kwa kuwa bora ni mtu kwanza aanze na salamu. Na hapa katika masala ya salamu, watu wamebuni masalamu zao. Na wewe angalia katika Uislamu, yani mpaka katika kutoa salamu wewe unalipwa, unapata thawabu. Sasa wewe unafaa ujiulize bwana, hizi salamu zetu ambazo kwamba tunazitoa sisi, je, ni salamu ambayo kwamba tukizitoa tunapata thawabu, ama ni salamu ambayo kwamba katika kutoa hiyo salamu unamwombea mwenzako dua? Bila ushaka utapata la. Ndio anasema wa qawluhu rahimahullah, hadhihi tahiyatu shabab, kwamba hii ndio salamu ya barubaru, ai anna baadhi shababi, kwamba baadhi ya barubaru tastatibu nufusuhum naw'an min at-tahiyya, roho zao hutulia kwa kwamba wana aina fulani ya salamu, akileta tu basi. Kwa hivyo sisi tuko tunajua kufanya tamyiz, nani amechanuka na nani ametoka ushago. Kwa nini tuangalie na salamia vipi? Akipiga tahia yetu ya kibarubaru ya kibezi ya kinio, bas, huu ni boy janja, huu ni boy. Kwa hivyo unasema nafurahi kabisa. Lakini angalia bana, mtu anapomsalamia mwenzake anafaa amsalamie na salamu ambayo kwamba ni salamu ya kisawasawa. Ndio Sheikh anasema wayara annaha ajmalu ma yakunu indama yalqi ikhwana au zumalai. Na hiyo salamu zetu za kimtani, mtu akaona kwamba ndio salamu nzuri na ndio salamu ambayo kwamba ni safi kabisa kusalamu mwenzake au marafiki zake. Kisha angalia mbaya zaidi, fayatruku salam, akaacha salamu ya Kiislamu, wayahjuruhu, na akaihama, wayabda bibadhi tahiyati, na akaanza kusalamia baadhi za masalamu allati raghiba fiha wa mala ilaiha, ambayo kwamba ameipenda na ndio yake kabisa. Kisha sema farubbama, wakati mwingine iktasara alaiha wa taraka salam, akabaki tu kwa salamu ambayo kwamba wenyewe wameizua, akaacha hii salamu ambayo kwamba ni salamu ya Kiislamu. Kisha sema warubbama Ata bisalami baadaha, lakini pia wakati mwingine huenda akaja baada ya kuleta hiyo salamu zake, kama ni ngumi akaweka, kama ni kadha wa kadha, ndio baadaye akasema nini? Assalamu alaikum. Kwa hivyo jamaa, hata katika kukutana na watu ni vizuri sana mtu alete salamu. Ndio moja alitunga risala kidogo, anasema akizungumzia mambo ya salamu, anasema qal inna dina alislam, kwamba hii dini ya Uislamu dinun shamilun likulli majalati alhaya, ni dini ambayo kwamba imekusanya majali zote za kimaisha. Kwa hivyo fama min khairin lilfardi walmujtama illa wajaa bibayanihi, hakuna khairi yoyote, iwe ni khairi itarudi kwa mtu peke yake au ni khairi itarudi katika mujtama, isipokuwa Uislamu imekuja nao na imebainisha, walhatu alayhi, na pia Uislamu pia ikahimiza. Kisha sema wama min sharrin ala alfardi walmujtama illa wajaa tahdhiri minhu, hakuna chochote amekwamba ina madhara kwa mtu pweke, mtu pekee au katika mujtama, isipokuwa Uislamu imekuja ikaitahadharisha kwamba hii haifai. Kwa hivyo asema fahuwa dinun salih, kwa kuwa ni dini amekwamba ni salih, likulli zamanin wa makanin, zama zote na sehemu zote Uislamu ni salih, Uislamu inaingia. Ndio akasema wa inna min sharai allati tumayazu biha alislam an ghairihi min aladyan, na miongoni mwa sheria ambayo kwamba ndio sababu ya Uislamu kuwa tofauti na madini zingine, mashru'iyati salam, ni kuja na hii sheria ya salamu. Hii pia ni tamiz kubwa kwamba Uislamu inatofautiana na dini zingine, kwa kuwa allati ikhtassa Allahu biha hadhihi al-umma, salamu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hasa aliipatia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Simfana Aisha radhiallahu anha an nabi sallam qal ma hasadtukum alyahud, hawajapata kuwafanyia nini husda mayahudi ala shay'in, kwa kitu yoyote, kama ma hasadtukum ala salami wat ta'min, kama vile wanavyowafanyia hasad inavyowauma katika vitu mbili. Kwanza assalam wa ta'min. Ta'min mata, wakati imama anaposema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hiyo kilma ya ta'min mayahudi na wauma sana. Hiyo salamu ya assalamu alaikum mayahudi na wauma kabisa. Ule Muislamu bwana akaona hapana, wacha nibaki na hii salamu yangu ambayo kwamba haina kichwa wala mguu. Akaacha hii salamu amekwamba ndio sababu ya hii dini kuwanamiza, amekwamba ndio hii sababu ya hii dini kuwa tofauti na dini zingine. Bal asema bal jaalaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam haqqan min al-huquqi allati tajibu lilmuslimi ala akhihi muslim, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifanya, akajalia hii salamu ni haki miongoni mwa haki ya nani? Ya Muislamu kwa ndugu yake. Hadithi sahihi. Fana Abi Hurairata radhiallahu anhu anna Rasul qala haqqul muslimi ala almuslimi sit, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Wadhakara minha, Mtume kataja idha laqiyatahu fasallim alayhi, ukikutana na yeye msalamie. Angalia bana jamaa, angalia dini bana, dini ya ajibu sana mpaka katika salamu. Hizi madini zingine masala salamu penginepo hakuna, lakini sisi katika mpaka salamu hii kaambia bwana we, salamu ni haki ya ndugu yako Muislamu. Lakini leo mtu asalamie wale ambao kwamba anajua. Wale mwingine ukimsalamia na wewe si Muislamu, asalamu alaikum. Kwa nini na wewe pengine wewe la ghaira muslim, kwa nini huyu si Muislamu? Itlaba nikijibu alikusema afadhali nilikuwa nao. Kwa nini? Kwa kuwa watu wamekosa kujua umuhimu wa salamu. Na pia kama huna habari, assalam ismun min asma'illahi azza wa jalla. Hii jina assalam ni jina miongoni mwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema huwa Allahu alladhi mpaka mwisho, al-malik huwa al-malikul quddus assalam. Kwa hivyo hii ni jina miongoni mwa jina za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inna Allaha huwa salam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika jina zake assalam. Baka katika tahiyya pia sisi husema aje atahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu mpaka mwisho wake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema assalam ismun min asma'illahi ta'ala, ni jina miongoni mwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mwisho akasema fa afshu salama bainakum, tulianeni salamu baina yenu. Salamu gani hii? Salamu kwamba ni ya Kiislamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akitoa amri ndani ya Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, ukisalimiwa kwa tahiyya ya Kiislamu basi fahayu bi ahsana minha, wewe rudisha kwa hali nzuri zaidi, Au rudduha, ama vile vile tu kwambia asalamu alaykum, umejibu wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aje hii ndo nini? Fahayu bi ahsana minha, au asalamu alaykum wa alaykum salam, umerudisha mithlu hivyo hivyo kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jamaa bana, we masala salamu ni muhimu sana, tusidharau salamu na wala tusiache salamu, bali hii ni jambo kwamba Muislamu lazima yeye ajifakhirishe nayo, kwa kuwa ni kitu kwamba inapambanua hii dini yetu min sairil adiyan, kushinda hizi madini zingine. Ndio Maulama akataja fadlu tahiyatul Islam, miongoni mwa fadla za hii salamu yetu ya Kiislamu. Moja kati ya hizo akasema ikhbaruhu Nabii sallallahu alaihi wasallam bi anna alladhi yabda akhahu bisalam, miongoni mwa fadla zake, miongoni mwa yule ambaye kwamba atatangulia mwenzake na salamu, aqrabu ila rahmatillah, huyu yuko karibu zaidi na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man badaa bisalam. Sasa wewe ukaona ukasema mimi asiponisalamia pia mimi simsalamii. Haujui hizi fadla wewe. Mbona wewe yule ambaye kwamba ataanza kutoa salamu na huyu ndio yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili iko. Fa an Abi Umama radhiallahu anhu qala, Mtume anasema inna aula nasi billah, wale ambao kwamba ni watu watakuwa na ubora au na fadhalia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man badaahum bisalam, ni yule ambaye kwamba ataanza na salamu. Kwa hiyo bwana, usikutane na mwenzako bwana ukamkalia sura ngumu, ukimuona je, chukua hizi fadhila bwana, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, angalia, wasalam sababun limaghfirati dhunub, kubwa zaidi jamaa. Salamu ndio sababu ya mtu kughufuriwa madhambi zake. Nani ana dhambi? Yaani kitu kidogo tu, assalamu alaikum ni sababu ya wewe kughufuriwa madhambi. Wa takfiru sayiat, na pia zile sayyi ambazo umezitenda kwa ndio sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuzifuta. La siyama, lakini asema sana sana idha iqtarana ma al-lafdhi al-musafaha, ikiwa hiyo salamu itaambatana na musafaha, na salamu ya mkono, assalamu alaikum, we ndio sababu ya madhambi kufutiwa. Kitu kidogo tu. Lakini leo tukaishi maisha gani? We mzee, mimi kama ni salamii si msalamii. Wewe ni Muislamu gani bana? Hutaki kufutiwa madhambi? Hutaki kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Sawa. Fa anil Bara bin Azib radhiallahu anhu qal, Mtume anasema ma min muslimin yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Angalia hadithi ya Mtume. Waislamu wawili wakakutana, kisha fayatasafahani, assalamu alaikum, faida kubwa, illa ghufira lahuma qabla yatafarraqa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala waja wachana ashawagufuria madhambi yale madogo madogo, Allah amewasamea samea. Simple tu. Tunapata hizi faida ndogo tunaziacha acha bwana. Kwa hivyo ukiacha hizi ndogo kubwa ndio tutaweza. Kwa hivyo unaanza na hizi ndogo. Ndio katika hadithi nyingine Mtume anasema, hadithi ambayo imepokewa na Hudhaifata bin al-Yamani anasema qal innal mu'mina, hakika ya mu'min, idha laqiya al-mu'mina, akipatana na mu'mini mwenzake, fasallim alayhi, akamsalamia assalamu alaykum, wa akhadha biyadihi fasafaha, akashika mkono wake na akamsalamia, kubwa, tatanatharat khatayahu, zile madhambi hupomoka, huanguka. Kalia jamaa bwana, kama yatanatharu waraqu shajar, kama vile inavyodondoka na kuanguka matawi ya mti. Fika tu assalamu alaykum zinaanguka tu kabisa. Tukisema wewe bana, haya hapana, mimi nitajiona mnyonge bana, mimi ndo nianze kumsalamia wewe, hapana. Wewe jamaa, wewe tuchukue hizi fadhila bana. Kuna pia minadabi tahia, hiyo cha tuiache tupeleke mbele. Allah akitujalie kama tutakutana tena inshallah usubuhi qadim, tutazungumzia katika minadabi tahia, katika adabu za salamu. Kwa pia angalia kila kitu ina adabu, mpaka salamu ina mpaka salamu ina nini? Mpaka salamu ina adabu. Tujue hizi adabu za salamu. Sisi tuna madhambi mengi jamaa. Yaani tuna mzigo tu, tuna kwa hivyo tunahitaji hizi maghfira, na maghfira angalia hizi vitu ndogo ndogo, salamia. Na salamu gani bora? Ni salamu hii ambayo ni salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.